Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hii taarifa kuwa ameletewa na shabiki yake kuwa Mange ITV haimalizi huu mwaka, lazima ifungwe. Mange Mengi kaondoka na mali zake. Yaani mwezi uliopita imebidi hadi NSSF waingilie kati, michango ya wafanyakazi haipelekwi. Kuna watu wana miaka miwili wameacha kazi, lakini michango yao haijapelekwa mpaka serikali imeingilia kati. Hapo hapo kuna ITV SACCOS, mwajiri amechukua zaidi ya milioni 500 za wanachama kinguvu, nao hadi Benki Kuu imetuma wakaguzi, lakini wameishia kuhongwa. Yani kampuni na madeni yasiyolipika, yani wanaenda kuchafua jina la mzee Mengi wakati yupo hai, wakati hayupo hai. Anasema kwamba watoto wameshindwa kuendesha kampuni. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba George Malato wanamlipa. Akaja akasema pia kwamba kwani nini George Malato, lakini akaja akasema pia kwamba hiyo ITV sasa hivi ukiangalia taarifa ya habari yakaja akasema pia kwamba eti utafikiri wamerekodia Tekno. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada Mange, naomba umchambe mwenye nyumba wangu ananidai hela ya maji wakati mimi ni mlokole. Naoshwa na damu ya Yesu. Yakaja akasema shida kubwa, wazazi wengi hawashirikishi watoto jinsi wanavyokuwa wanaendesha business zao. Once ya kifa ndo basi tena. Siwezi kulaumu watoto kwa mtazamo wangu mimi. So hapa anasema kwa mtazamo wake yeye hawezi kulaumu watoto kwa sababu walipaswa wafundishwe kabla ya mzee hajafariki. Yakaja akasema kabisa ukweli mtupu, kwa sababu kwamba mengi watoto alishiriki asilimia, kwamba mengi watoto walishiriki asilimia yote. Yakaja akasema pia kwamba kweli, lakini pia watoto nao hawajiongezi, kwamba hawajiongezi, maisha yao yote ni kutegemea vitu vya mzee, akivuta madhara yake ndo hayo. Yakaja akasema na ndio maana wenzetu Wahindi na Wasomali lazima washikane kwenye biashara zao kwa uendelezo kama hivyo Afrika sisi sio rahisi, japo kidogo cha kwamba kidogo Wachaga wanajitahidi sana. Okay, so hapa anasema ndio maana wenzetu Wahindi na Wasomali lazima washikane kwenye biashara zao kwa uendelezo kama hivi. Wa Afrika sisi sio rahisi. Yakaja akasema kwamba mijitu ya Afrika miroho sana, ndio maana tunashindwa kuendeleza familia kuendeleza family business. Yakaja akasema pia kwamba hasa wazee wa Kichaga, kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, wenzetu Waarabu akiteuliwa mtu kwenye familia kusimamia biashara ya familia yote wanamheshimu na kumsikiliza, lakini sio sisi. Yakaja akasema kwamba hawajui kwamba huwajui Wakinga wewe. Yakaja akasema pia kwamba kwani yeye alifundishwa na nani huyo Mengi? Wacha ujinga, fikiria kwa ukubwa. Yakaja akasema kwamba lakini watoto si walikuwepo kwenye hizo biashara tangu mwanzo, yaani walipo toka vioni moja kwa moja kwenye biashara za baba yao. Mie nadhani Mengi alitimiza, bali watoto wenyewe tu walivyo. Yakaja akasema pia kwamba hii imeenda wanakuwa wanajifanyia kama vile watakuwepo siku zote, kwa sababu kwamba una uhakika hawajafundishwa au stori za benchi. Anasema kwamba umeangalia factors nyingine kama kuongezeka kwa ushindani, mfano Azam, Wasafi Clouds na wengine. Sio kila kitu kinahitaji wa kuwatupia lawama, ndiyo pointi yangu. Yakaja akasema kwamba mnalea watoto kimandazi sana, hata ukimshirikisha yeye anachokijua ni kuagiza, kwamba kuagiza wakati amekaa home. Yaani ukiwa na fedha ukashindwa kujitambua, uzao wako wote unahangaika usipokuwepo. Yakaja akasema shida kubwa sasa ni kwamba shida kubwa sasa kama mimi nina kiduka cha mangi alafu kipato kikubwa nikipata kwenye betting, kwamba alafu kipato kikubwa nakipata kwenye betting, mtoto somo la odds atalielewa kweli? Yakaja akasema pia kwamba ukishirikisha watoto salio la benki litabakia 3,000.
Maana vijana wa hovyo wanakula bata si mchezo. Kila mtu afe na chake. Akaja akasema pia kwamba mimi nimetoa mtazamo wangu tu. Msoma comment nimeona hiyo imetokea sehemu nyingi sana kwenye mali, kwamba mwenye mali akifa nazo mali zinapotea kwa sababu ya kukosa usimamizi mzuri. Akaja akasema kwamba Jacqueline huko aliko anaagiza wine then anacheki movie. Akaja akasema kwamba exactly I say. Akaja akasema kwamba anasema kwamba nimewaza hivyo hata mimi I say. Kwa sababu kwamba bora imekufa mikononi mwao, wangesema hela kavalia maguchi. Akaja akasema pia kwamba kwani huyo Jackie naye aliweza kusimamia nini akaweza, ile biashara ya furniture ilimshinda. Huyo akaja akasema pia kwamba kabisa, alafu Mungu alivyo ajabu, unaweza shangaa wangemwachia labda angeweza, wala isingekufa. Akaja akasema kwamba ITV haitakufa, tupo hapa. Msingi wa mzee Mengi ulikuwa wa agano na Mungu wake. Anasema kwamba alitoa sadaka kila mwaka na Mengi akiwepo kwamba na Mengi ikiwepo kwa ajali wahitaji, Mungu atainua kwa namna ya wao kutoka hapo walipo. Anasema ITV daima. Akaja akasema mimi ni George Marato wa ITV, wahakikisha wanamlipa mai wetu jamani, kwa sababu kwamba super brand Afrika Mashariki imechafua hali ya hewa. Huyo akaja akasema kwamba sasa hivi hawavumi lakini wamo, sijui itakuwaje. So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.